Kwa jina naitwa Dr. Tamim Muhammad Saidi, ni daktari dhamana wa kituo cha afya Kizimkazi kwa mama. Kituo hichi ni kituo kipya ambacho kimefunguliwa rasmi Januari mpaka 2025. Kituo hichi kinafanya kazi kwa muda wa masaa 24. Kinatoa huduma za kulaza, huduma za wagonjwa wa nje, huduma kwa mama wajawazito na huduma za kujifungua. Vile vile inatoa huduma ya vipimo vya maabara, ultrasound pamoja na x-ray. Kwa wastani kwa siku tunaona wagonjwa kuanzia 70 hadi 80. Toka tumeanza kituo hichi tumeona karibu wagonjwa 7,800 ambao wamekuja kupata huduma katika kituo chetu. Lengo kubwa la kuwepo kituo hichi ni kuhakikisha kwamba tunawapunguzia wananchi wetu yale masafa marefu ya kwenda kupata huduma. Ukiangalia maono ya viongozi wetu ni kuhakikisha kwamba afya inapatikana kwa karibu, lakini sio karibu tu na iliyo bora. Ukiangalia kituo kilivyo kiko vizuri na kina vifaa vya kutosha kabisa. Hii ni miongoni mwa juhudi zinazofanywa na viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais Mwinyi. Wagonjwa wote ambao wanakuja kulipiwa, wanakuja kutibiwa katika hospitali kituo chetu wanatibiwa bila ya kutoa senti yote ile, na even chakula wanapatiwa bure.
Kwa jina naitwa Osman Ali Maulid, ni mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja. Kwanza nachukua nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu akiwemo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Daktari Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa mashirikiano na kuimarisha nchi yetu kwa hali ya amani na utulivu, lakini pia kwa maendeleo na miradi mbalimbali katika wilaya yangu. Kwenye wilaya yangu hii nina miradi mingi, lakini kwa sekta ya afya kama unavyotupa kwenye kituo cha afya cha Kizimkazi, hichi ni kituo cha afya na sio hospitali ya wilaya, lakini hadhi yake ukiangalia kama sema ni kama hadhi ya hospitali.